Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ningependa kwa ufupi sana kuwafahamisha ndugu zetu walioko Kenya, hususan watu wa pwani ama kwa kuchanganya watu wa Mombasa County na watu wa pwani kwa ujumla. Watu wengi wametuona kwamba sisi huku tulioko diaspora ni watu ambao tumekaa tu, hatuna tunalolifanya. Lakini ukweli wa mambo, sisi twatoka mbali sana na tumezianza siasa kitambo sana, hata wengine hawajazaliwa. Sisi tuliingia huku London katika 90s, mwanzo mwanzo huku. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba baadhi ya watu wanatuona kwamba sisi tulioko diaspora huku hatuna jambo lolote tulilolifanya na tumekaa tu twana kofi kama wanavyosema wengine. Mmoja wao ambaye alikuwa akitangulia kusema kama maneno kama haya ni ndugu yetu Mbwana. Kwa hakika watu wa diaspora wengi sana wamekasirika kwa maneno ambayo yeye aliyatoa. Simlaumu kwa kusema yale, ana sababu zake. Lakini ikiwa sisi watu wa London ama watu wa maeneo mengine diaspora tumefanya siasa nyingi sana, na siasa zetu tulizozifanya tulikuwa tuko pamoja na kabila tofauti tofauti, Wakikuyu wako, Wajaluo wako, Wakamba wako, na Waswahili wako, Wabajuni wako, Mijikenda wako, watu tofauti tofauti ambao tuko nao diaspora. Tumefanya hizi siasa. Kwa hivyo ikiwa siasa sisi tulizianza zamani, na hiyo picha mnayoiona hapo ni picha wakati sisi tulikuwa tukiendesha siasa hapo, tukipigania Kenya yetu wakati wa Moi, twampinga vikali sana Moi. Na wakati huo hiyo picha mnayoona hapo ilikuwa ni mimi hapo udogo wangu nimeingilia katika mambo ya siasa, na nilikuwa na Dr. Leakey, na nilikuwa na Koigi Wamwere na wengine na wengine. Na hapo mahali hiyo picha mnaiona ni SOAS University. Hiyo ni kuwajulisha kwamba sisi tumeanza siasa zamani, na mnapotuona twazungumzia kuhusu habari ya pwani ni kwa sababu twajua zile shida watu wa kwetu wanavyozipata, na ndio maana mkaona hivi sasa twapigania tena. Tumeamka tangu siku hizo na mpaka leo tuendelea, twampigania ndugu yetu Murshid aingie apate ugavana, na nawahakikishia tutapambana nao safari hii. Watu watakula pesa, watu watachukua magora ya leso, watu watakula hizo biriani, watu watakula hizo 500 500, lakini safari hii tutamwingisha ndugu yetu Murshid, Mungu akipenda. Chama chetu ama sisi grupu ya Murshid si watu wa kuhonga, tuwawajulisha kabisa, ni watu wa kutaka kuleta mageuzi. Ushafahamu? Kwa hivyo hizi siasa sisi tulizianza zamani sana sana, kitambo sana. Msikae mkisema diaspora wako hivi wako vile. Sikiwa mambo ya investment tumefanya mingi sana, na ikiwa ni hawa wakubwa tumewapokea mara nyingi sana. Si Raila Odinga pia tulimpokea, lakini mtu huyo pia alikuwa hana fadhila, na picha yake pia nimeitia hapo mumuone, huyo hana fadhila. Lakini ndugu yetu Koigi Wamwere alisimama na sisi kidete mpaka leo. Nafikiri Koigi Wamwere yuko sawa, lakini ikiwa ni Raila, kwa nini twampinga? Twampinga sasa kwa sababu yale mambo alikuwa hayafanyi kwetu pwani, hakuyafanya kabisa. Kwa hivyo nawajulisha ndugu zangu, ikiwa siasa bwana tumezianza zamani, na ikiwa nkofi kama tunavyoambiwa tuna kofi tu huko na tukaa kwenye screen kwenye TV kuangalia vipindi tu, sivyo. Hizo siasa tulizianza zamani, na bado nitawatumia mingi na bado tutawajulisha kwa mingi. Kwa hivyo ikiwa siasa sisi ndugu zangu tulizianza zamani. Shukran sana, sina mingi ya kusema hayo, tutazidi kupambana nao, lakini 2022 mukae tayari kwa mabadiliko, muende mkapige kura, muende mkajirejista. Kura yenu ndiyo silaha yenu, mumtague kiongozi ambaye atawaletea maslahi. Na hivi sasa the only person ambaye aweza kusimamia Mombasa County, nawaambia ndugu zangu, hiki changu, ikiwa mutampa kura Murshid ndugu yetu, basi biidhnillah mambo yatakuwa mazuri. Kuna mingi sisi tumeyakataa, hatuyasemi sasa. Kuna mingi ambayo sisi tulikuwa tulitarajia tutakuwa nayo, lakini tuliyakata kamba, tuliona zile athari zake, na watu wanatuogopa kwa sababu sisi si watu wa kukubali mambo kijingajinga, twenda kwa mipango. Kwa Kwa hivyo iangalieni hiyo picha kwa makini. Huyo Raila hapo tulimfadhili, tukampokea, hakuna hata moja alitufanyia. Lakini mwangalieni huyo mzee hapo, Koigi Wamwere, ashakuwa mtu mzima sana, lakini alikuwa ni mtu wa sawa, sio huyo Raila. Na safari hii tutawaonesha insha Allah.